Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, napenda kuchukua fursa hii kuwaomba msamaha wale wote mandugu zangu ambao walioasiliana na mimi na wengine wakaasiliana na marafiki zangu ili nikawaangazie matatizo yao katika jiji hili la Tanga, na nikawa sikuweza kwenda kuangazia kwa sababu hivi sasa naondoka hapa na rudi zangu Mombasa. Lakini pia napenda kuchukua fursa hii kuwaomba nyote mnaonitazama muombe Mungu mandugu zangu wawili, mmojawapo akiwa ni mzee wetu Babu Ali Almandri pamoja na ndugu yetu Maalim Muhsin, ambao wao ndio sababu ya mimi kuyafanya yote haya nayo yafanya. Lao kama si taufiki ya Mwenyezi Mungu na kama si wao kuweza kuniachilia na kuweza kuyafanya hayo nayafanya, singeliweza kuyafanya. Babu Ali ambaye yeye ndiye msimamizi wangu katika msikiti wa Mandhry, yeye ndiye aliweza kunipatia fursa ya mimi kuweza kuzunguka kwenda hapa na pale, na Maalim Muhsin akaweza kulitukua jukumu langu, akawa yuanisaidia katika kuendesha msikiti katika swala zote zile ambazo kwamba mimi nakosekana katika msikiti. Kwa hivyo napenda nimshukuru Babu Ali pamoja na Maalim Muhsin, lakini kubwa zaidi nawaomba nyote watazamaji wetu wapendwa, pale munaponyanyua mikono kuniombea Mungu mimi, basi msisahau kumtanganya na mzee wetu Babu Ali pamoja na ndugu yetu Maalim Muhsin. Na pia sitosahau kumshukuru Mama Samia ambaye alhamdulillah naona serikali yake katika jiji hili la Tanga na kuweza kuimarisha usalama katika jiji hili la Tanga, kwa sababu kutoka niingie na kila nikija, mashallah, naona maafisa pamoja na matrafiki wanaendesha au wanafanya kazi yao vizuri. Mara nyingi nawaona wao badala ya kuwapatiliza wale wanaokosea kwenye barabara na labda kutukua hongo, tuwaona badala ya kufanya hivyo wao wanawasaidia wale wanaokosea, na hivi ndivyo inavyotakiwa maafisa wawasaidie wale raia wanapokosea, wasifanye wale raia ndio kitega uchumi. Akikosea tu tayari ushamshika, wewe umekosea, toa pesa, wewe umekosea, twende ndani. La, sisi ni binadamu na mwanadamu ni mwingi wa kukosea. Kwa hivyo naipongeza serikali yako, Mwenyezi Mungu akujalie kama vile ulivyoweza kuiongoza nchi hii kwa miaka 5, basi na miaka 5 hii ambayo iko mbele yetu, Mwenyezi Mungu akufaulishe uingie urudi katika kiti chako cha urais. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tunaondoka kurudi zetu Mombasa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.